Labda nizungumze kitu kimoja. Unajua kuna wakati unajiamini kiasi ambacho mpaka furaha inapitiliza. Labda ndugu yangu, kaka yangu, sawa? Shetani in the building.
Shetani.
Umeelewa? Sisi wana Yanga furaha yetu kuhakikisha, sawa, nchi hii mpaka mtoto ambaye anazaliwa mwenye miaka 2 ile akiamka tu Yanga, Yanga. Unajua eh? Kwa nini nazungumza hivyo? Nataka hospitali zote. Sawa, hospitali zote mpaka manesi. Ya, umesikia? Nazungumza kwa nini?
Hiyo ni sensa sasa unazungumza.
Hiyo ni Nisikilize, sio sensa. Nazungumzia kitu cha quality. Leo hii mpaka mtoto mwenye miaka 3, sawa, ukimwambia, ukimuuliza Tanzania hii timu bora ni timu gani, anakwambia kaka, Dar es Salaam Young Africans, timu kongwe, timu kubwa, in the beauty, timu kubwa. Unajua kwa sababu nazungumza hivyo, sisi ndugu zetu, watani wetu au mashabiki wenzetu washazoea kudanganywa, kuambiwa wao mashabiki bora. Sasa sisi mambo yetu tumeyakataa. Sisi mashabiki bora kama sisi unavyoona wa Yanga, tumejisajili, tunaipenda timu yetu, tuna kadi na tunaichangia timu yetu kuhakikisha tunachukua mchezaji yoyote mwenye harama yoyote kwamba tunamhitaji kwa wakati na tunampata kwa wakati. Kwa nini? Tumejizatiti na tuna uchungu wa timu yetu.
Shetani anaonyesha kadi hapo.
Of course mimi ya kwangu ninayo. Ya kwangu mimi pia ninayo.
Na uhakika kadi yako unayo.
Mimi ninayo.
Shetani kaeka ahadi kuelekea tarehe 16. Wewe huna chochote moyoni kinakusukuma?
Mimi ahadi yangu. Ahadi yangu tarehe 16. Ahadi yangu tarehe 16. Mimi Dadi Manywele, Dadi Mawigi au mwananchi.
Yo. Yo.
Mimi ahadi yangu. Umeona mawigi haya? Nikifungwa na Simba. Mimi Dadi Manywele au Mawigi. Wana Simba. Mwana sija kuahidi hata siku moja. Wana Simba, naomba mchukue ile wigi. Naomba mchukue ile wigi. Sawa? Mchukue mlichane chane, mlikatekate. Na ikiwezekana chukueni wigi jekundu mnivalishe.
Nilijua mwishoni tu itakuwa ni ahadi ya wigi jekundu.
Nasemaje? Chukueni ile wigi, mlichane chane, chukueni wigi jekundu mnivalishe. Kwa nini nazungumza hivyo? Nina confidence za kutosha, ninaiamini timu yangu na pia ningempongeza rais wangu engineer kwa kazi kubwa anayoifanya. Kwa sababu ukizungumzia rais wa Tanzania, sawa, wa michezo ambaye anajitoa kwa hali na mali ni Hersi Said Engineer. Ni rais ambaye msomi, ni rais mwenye weledi na ni rais ambaye anajitoa katika vituo mbalimbali vya watoto yatima. Na Mwenyezi Mungu anazidi kumnyoshia baraka. Na ukiangalia hata sisi wananchi tunajitoa sana, kwa sababu furaha ya kwanza tunaanzia nyumbani, mimi na familia yangu na mke wangu. Furaha ya pili tunaimalizia hapa ndani ya Benjamin William Mkapa. Hii ndio Yanga brother, furaha yetu kamwe haiwezi kuisha. I love you Yanga.